Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa, ukikaa na ratiba itakuwa imekaa vizuri inshallah. Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, meza kuu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa tunaanza jambo letu hili jema. Utulivu wenu ni ishara ya kwamba tumefunikwa na rehema. Fatha na dua ya ufunguzi, Sheikh Ali Khamis Ngeruko, naibu kadhi mkuu na mjumbe wa Baraza la Ulama. Wakati huo huo wajiandae Qur'ani tukufu, Ustadhi Abdul Karim Omar Mvuoni.
بنية القبول الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم ربنا تقبل منا صيامنا، تقبل منا صلاتنا، واغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا. اللهم عافنا والتف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Qur'ani tukufu.
Ah, Bwana Mashaka vipi? Habari ya siku bwana. Mbona kwenye ofisi za mikopo tena ndugu yangu?
Ndugu yangu Clever, mikopo inanitoa roho. Vipi wewe kwenye madini? Mimi niliachana na hiyo kazi, maana kwanza mgodi uko mbali sana, halafu gharama za uendeshaji mitambo kwa dizeli zilikuwa juu mno.
Ndugu yangu pole sana. Kweli tulipata shida kwa muda, lakini tulipoletewa nishati ya umeme na serikali ya awamu ya sita imekuwa ni suluhisho kwa changamoto zote hizi. Serikali ya awamu ya sita kupitia REA imefanya kazi kubwa kuleta umeme hadi mgodini. Sasa hivi hatutumii tena mafuta, mashine zinafanya kazi ya kuchota maji na mchanga kwa ufanisi mkubwa. Gharama za uendeshaji zimeshuka, tunatumia teknolojia nzuri kwa unafuu, na watendaji wanafanya kazi kwa furaha. Na nisikufiche ndugu yangu, pesa tunapata.
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.